Recho, unajisikiaje mamangu? Karibu sana kwenye studio ya Radio Maisha, mama Recho.
Asante sana. Nashukuru kwa kunikaribisha hapa Radio Maisha.
Radio Maisha. Ehe.
Nafurahia sana.
Ni mara ya kwanza unakaribia Radio Maisha, eh?
Yes, ni mara ya kwanza.
Lakini unajua Standard Media umaifika hapa?
Yeah.
Uliniambia umaifika. Umeingia hoja hapa kuna KTN. Ndio kuna magazeti ya Standard na hapa kuna Spice. Unaona pale ng'ambo ya pili, alafu hii kando ni Berur ile ya lugha nyumbani.
Yeah, nimeona.
Ndugu zetu wa kutoka kule Rift Valley. Nasikia Berur inamaanisha baraka. So karibu sana ujisikie kuwa nyumbani.
Asante.
Na hiki ni kipindi cha michezo, gumzo tu hapa kule. Huyu ni mwenzangu Walter Kinjo. Huwa tunapiga naye hapa show moja kwa moja na kutangaza mpira. Alafu tunaye Shafi Zele nguvu mpya. Pia ni jembe mpya. Amekaribia sana, so na kuona mgeni eh? Karibu sana bibie.
Asante.
Unajisikiaje?
Niko salama.
Hiyo microphone ikaribia. Kinjo anaweza shukisha kidogo. Unampata sio kwa umbali sio?
Nampata.
Oh, vizuri. Mimi nafikiri nampata kwa umbali kama kesho. Ehe. Alafu mgeni mwenyewe anapendeza bana. Ai. Kinjo mgeni mwenyewe anapendeza.
Unajua pia una mchezo sana.
Ai, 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 ai. Na mimi upenda wageni kama Recho. Unajua nafikiri ukikwenda kutembea mahali wewe tu hivi hivi ati kwa sababu mahali uko peke yako. Recho,
Unajua sasa inatakana concentrate Mkangai.
Oh.
Sababu tangu umeingia studioni hujakuwa umetulia.
Nimepoteza focus.
Baba Noro, wache mchezo bana.
Okay, Kinjo, hujaniita Baba Nora, mbona umewahi kuita Baba Nora?
Hapa.
Mgeni ameleta tatizo kidogo.
Labda sio mgeni tu, yani wawili wote kwa sababu
Naona mgeni
Alafu
yani Mkangai hujatulia hadi tunazungumza, ilifaa utoe kulikuwa na point nasubiria sana ya maana.
no,
Lakini ukaamua tu uamke moja kwa moja ukasema hapana, ishi hapo.
ni introduction kwanza. Waje tu kwanza hii jacket nafikiri ndio. Kwa hivyo karibu sana bibi. Jina nani?
Jina naitwa Bansi.
Bansi?
Yeah.
Ehe.
Rafiki ya the Otuomas.
Oh, wewe ni rafiki wa familia ya Otuoma.
Yes.
Na wajua kwa wale ambao labda wanajiunga nasi mara ya kwanza, nimeweka pale picha pale katika Facebook page yangu. Najua pia ameweka yake pale katika Facebook, utamsikiza Rachel sana sana umeona pale katika TikTok. Atachukua short video hata kule upande wa studio producer atachukua, atampa pale katika video.
Naam.
Kama una swali, una maoni, utamsikiza. Na Rechael Otuoma ni mkewe Ezekiel Otuoma. Otuoma alikuwa mchezaji wa hapa hapa Kenya katika timu kadhaa katika ligi ya Kenya.
Aha. Aha.
Amepiga mpaka AFC Leopards.
Alipiga AFC.
Ingwe Papa. Mimi mara kwanza nikitangaza mpira nilimtangaza akiwa anachezea Thika.
Ehe.
Lakini pisha akaishia Ulinzi Stars.
Ehe.
Lakini ilikuwa Ulinzi na Thika. Nakumbuka alikuwa timu ya Ulinzi Stars.
Ehe.
So ni mchezaji amecheza mpira hapa Kenya.
Kabisa.
Na tumeona mara nyingi Rachel amesimama upande wake. Kila picha ukimuona, yani hali yake, unajua hali ya ugonjwa ni mtihani wa maisha.
Aha. Naam.
Yanapotokea pokea, huwezi zuia, lakini kile ni kwamba ni kutia dua na kuombea familia. Kwa hiyo mengi yanasemwa, tumesikia kwenye mitandao wa kuongea wanaongea, lakini wanakuambia kwamba ukweli uko na mwenyewe na Mungu.
Aha.
Na nimempigia simu Rachel, akaipokea simu, tukaongea kwa kina.
Aha.
Nikamkaribisha studio na amesema kwamba akaniambia atafika.
Ehe.
Na nashukuru Nairobi hali ya anga mbaya, kuna baridi, kuna jam, mvua, lakini bibi amefika studioni amejituma, amejikamua akafika studioni.
Aha. Ehe. Alijikakamua moja kwa moja akafika nam. Ehe.
Karibu sana Rachel, we don't take it for granted. Nashukuru sana. Mimi ndio Stephen Mkangai, najua tumekuwa tukiongea.
Mara ya kwanza umetoa kimombo fulani nzito.
Oh, wewe usiongee kimombo eh?
Yaani imenishangaza.
Shafi, wewe usiongee kimombo.
Sio rahisi ongea ama kwa sababu watu ambao wako studioni wanakaa wazungu.
Sio rahisi yani.
Lakini
Oh. Na angalau umetusaidia leo kwenye kamera kwa sababu mdusi wakati fulani ulilalamika Anjogu.
Oh, leta tu.
Tutafanyaje hapa kwa Mkangai?
Kwa hivyo lianza kuwa reflected.
na wajua ubaguzi wa rangi si ati
Alikuwa anasema si kwamba
ubaguzi wa rangi si ati unafanyika kwa mzungu na Mwafrika. Hata uwe ni ubaguzi wa rangi. Na pia unajua mtu mweupe pia utaka mtu mweusi. Hapendi mtu light skin ama hapendi mtu, anapenda mtu sasa rangi ya
Sasa ashakupiga knockout.
nani? Okinjo.
Lakini analisema
Anapumua bado.
Kanyaga shingo.
unajua nisemaje?
Finya.
Shafi alisema Baba Nora.
Rachel.
Yes.
Naendeleaje ndugu yangu Otuoma?
Otuoma anaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Naam.
Bado anatupatia hiyo nguvu ya Ya kufight sana sana kwake. Na mimi nashukuru Mungu pia, Mungu amenipea tu hiyo nguvu ya kumwangalia na kusimama naye hata vita ikue kubwa aje, huyo sidhani kama nitamwachilia virahisi.
Ni mtihani, sio?
Ni mtihani mgumu sana, mgumu sana.
Huu ni mtihani nafikiri mbele ya Mungu, mbele yako. Vita vimepanda
Zimepanda sana.
na uko social media kila wakati. Rachel, how do you manage? Kwa sababu mimi nakuona kwanza TikTok ndio kulianzia na umbea.
Yeah.
Lakini kija nakuona uko live, uko strong, uko strong.
Niko tu kama kawaida.
Wajua kuna mshairi mmoja kutoka Bongo alisema uso unatabasamu lakini roho inalia.
Kweli?
Yani una uso una tabasamu, uso unacheka lakini roho inatoja damu, inatoka inavuja damu. Roho inalia. Inaweza kuwa ni hivyo eh?
Iko hivyo.
Kuna some of the smile unalazimisha.
Mara mingi nikikuja kwa kamera ama pale social media, mara mingi mu weka ile sura ya furaha. Lakini nikishazima ile kamera, nikibaki tu kwa hiyo nyumba naangalia Otuoma, najiuliza maswali mingi, lakini mujikaza, but mi hulia tena sana.
Ukibaki peke yako, Yani tuseme tu umetoka live, umefanya vitu yako social media, umetuburudisha, tumeongea, tumekuendelea. Sasa umebaki kwa nyumba mko wawili. Imeanza sasa kuhit.
Lazima ini hit because si mtu nilimpata akiwa hivyo, lakini kwa sasa hivi ako hivyo. So saa zingine una mafikirio zinakujanga mara mingi sana, Mungu, mbona sisi, mbona mimi na ndoa yangu, mbona huyu bwanangu mwenye alikuwa anacheza tu mpira vizuri, lakini mambo ikakuja ikatokea hivi. So maswali ni mengi.
Na Otuoma, kuna kitu tumezungumza hapa kwa wale ambao anasikiza, wajua kuna baadhi wanasema kwamba labda ulimpata akiwa ameanza kuwa mgonjwa. Huyu ni mtu mlifanya naye harusi, sio?
Sikupata Otuoma akiwa mgonjwa. Otuoma alikuwa anacheza mpira vizuri, juu mimi nilimpata akichezea Muhoroni Youth.
Muhoroni ya.
Ndio alikuwa amesign Muhoroni Youth. Hapo ndo tulijuana, tukapendana, tukakuja tukafanya harusi 2020, 2015.
2015.
That is May 2nd 2015. Alikuwa tu sawa anacheza mpira yake, akatoka Muhoroni akaenda Ulinzi Stars.
Ulinzi Stars ya.
Akatoka Ulinzi Stars akaenda Western Stima. Western Stima akaenda FC Leopard.
FC Leopards ya.
FC Leopard akaenda Sony Sugar. Sony Sugar to KRA.
Wakati ulikuwa ni Ushuru.
KRA ilikuwa inaitwa Ushuru.
Ya Kenny Kenyatta.
Yes. Akatoka Ushuru ndio akaenda Talanta. Talanta ndio sasa hii matatizo ilianza akiwa bado ako kwa contract na Talanta.
Oh, alitoka Ushuru akaenda Talanta eh.
Talanta FC. Yeah.
Ndio akaanza kuonekana kwa mgonjwa.
Ndio akaanza kuonekana mgonjwa.
Ilikuwaje? Mtu anaanza kutu kuuma kichwa ama ilikuwaje? Dalili zilikuwa zipi za mapema?
Dalili ilianza ni kama anashikwa na homa. Si sauti ilikuwa inaisha. Tunafikiria maybe sauti inaisha ile yeah, alafu hiyo wakati corona ilikuwa ndio ilikuwa inaanza.
Labda kwa sababu ya sore throat.
Watu wengi, yeah, watu wengi wakafikiria ni 2020.
2000. So 2020 ya.
Watu wengi wakafikiria ni hiyo corona.
Effect. Side effects za corona.
Yes, akapimwa corona kupatikana nayo. Tukasema wacha tumtibu na hizi kuchemsha hizi ginger, ndimu hizo.
Ndimu eh.
Lakini haikuweza. With the time nini sauti yake ilikuwa inaenda.
And okay, mara moja ingepotea kabisa.
Haikupotea kabisa. Pole pole tu.
Anaongea kwa umbali.
Pole pole tu ilikuwa inaenda ikienda.
Okay, didimia pole pole.
Yeah, ilikuwa inadidimia tu hivyo pole pole.
Na mwenyewe alikuwa anasema anaumia mali.
Hapana. Kuna wakati after hapo, kuna wakati alipigwa na malaria, alikaa sana bila kupona. Alipigwa na malaria ingine yenye hata sisi tulishtuka.
Hajaitokea.
Yenye haijai. So kutoka hapo sauti ikakuja ikakuwa tena ikazidi kupotea. So hapo ndo tukaambiwa hebu muangalie shida inaweza kuwa ni nini. Hiyo tatizo yake ya kukosa kuongea.
Kuongea mwende ma address mapema.
Ndo tukaanza kufuatilia, nikampeleka hospitali. Tukaenda akapimwa kila kitu, ndo akapatikana kuna motor neuron disease. Hii motor neuron sijui nitaelezea aje kwa Kiswahili, but ni ina Inaitwa jina Kiswahili?
Ina affect wapi?
Ina affect nerves.
Nerves, ya?
Yeah, ina affect nerves.
Zile mishipa.
Mishipa, yeah, ina affect nerves pole pole, inakula nerves pole pole, but daktari alituambia haina matibabu, but hatukuamini hiyo, ndio maana tukataka kwenda for further treatment huko nje. So tukaangalia vile tutaenda India. Fedha zikapatikana, tukampeleka India. Kule India pia wakapata the same. Alikuwa diagnosed na motor neuron disease.
Na hiyo kitu iko na early stage ama ikianza hiyo tu ni hivyo, haina early stage?
Inaanzanga tu pole pole, ikienda ikididimia.
Na hali yake afya labda alikuwa ameanza kupungua, kukonda kidogo, ama ilikuwa tu ni
Ugonjwa yenyewe inakufanya unapungua. Juu unajua inaharibu hizo mshipa.
Ya mishipa, eh. So India pia mkaambiwa kuna matibabu?
Sasa, India pia wakatuambia hakuna matibabu, tunaweza imanage peke yake, kumpeleka hiyo physiotherapy, kumpatia supplements, dawa zake, hivyo ndo alituambia.
Reaction yake ilikuwaje after kusikia sa matokeo India?
Kwanza kabla tukuje tumwambie na daktari, juu unajua niliitwa peke yangu kwanza, nitaichukuliaje kama nimepata ni
Ni kama kufanya guiding kwanza.
Yeah. Nikaambiwa hakuna. Mi nilisema nitakubali tu, lakini ye mwenyewe pia tutamuelezea ndio pia ye ajikubali. Unaona, so kwenda kule daktari akaniambia twende tu tumuongeleshe polepole, tumwambie results zimepatikana kama vile zilipatikana Kenya. So from there tukaichukulia
kwamba ni sehemu ya maisha yake sasa, muikubali.
yani yeah, Tuikubali.
Lakini sasa wakati angetembea,
Alikuwa anatembea, alikuwa anakula vizuri, Yeah.
anakula vizuri, lakini sauti inatoka kwa mbali.
Kumsikiza ndo ilikuwa shida, but alikuwa anatembea vizuri, alikuwa anajikulisha vizuri. So after kutoka India tukarudi Kenya, hapo ndio tatizo tena ikaanza. Kuna wakati hakupata dawa zake hizo zenye tuliandikiwa. Yeah, tulikaa bila yeye kutumia dawa.
Hazipatikani hapa Kenya ama bei iko juu?
Saa zingine hizo dawa bei iko juu, na saa zingine hazikuwa zinapatikana hapa Kenya.
Na wakati huu Talanta inasemaje timu alikuwa sha contract nayo ama imeisha?
Hiyo wakati bado contract ilikuwa ina run. But sasa si Mpira wa Kenya.
Mpira wa Kenya tunaujua. Mpira wa Kenya si timu moja, ni karibu timu zote hata Kenya anajua kwamba kuna matatizo hapa kule. Na kile Rich anajaribu kuambia wale wanamsikiza na kuelewa ni kwamba alimjua ndugu yetu Otuoma hata kabla awe mgonjwa.
Awe mgonjwa.
Walifanya harusi akiwa mchezaji bado, tangu akiwa Muhoroni, akija Son Sugar, akija AFC Leopards, akienda Ushuru mpaka akienda Talanta, mlikuwa pamoja nayo tayari mshafunga ndoa.
Kweli.
Na kuna cheti mko nacho.
Niko.
Familia kwao wanakujua kule kwao.
Wananijua.
Na kule kwenu pia wanamjua.
Wanamjua.
So hata wazazi wake wanakujua Ehe.
vizuri sana.
Sasa hivi tuzungumzie hali yake hivyo, ulipomweleza mwenyewe kwamba umesema kwamba ugonjwa hauna tiba, alisema reaction ilikuwaje?
Otuoma alilia sana. Yeah. Hiyo wakati alikuwa analia sana.
Yani okay, alikuja akajua kwamba hata ongea tena.
Yes. Kabla kuja ijikubali kwamba ako na motor neuron disease, alikuwa analia sana. Hata labda nimeenda kununua kitu nimemwacha kwa nyumba, nikirudi nitampata analia. I think hiyo kuaccept bado ilikuwa shida kwake. But after kurudi Kenya tulijaribu njia zingine pia. Njia ya unajua binadamu vile hausema, maybe ni mkono ya mtu, maybe ni mkono ya mchezaji mwenzake.
Mwingine, huwezi jua.
Hivyo ndo alikuwa anatuambia. So tukajaribu herbals. Hizi dawa ni miti ama Miti ni dawa.
Miti ni dawa.
Miti ni dawa.
Hizo tukajaribu hizo herbals but ikashindikana. Haya,
Watu hao walikuwa wanaambiwa watajaribu.
Walikuwa wanasema watajaribu.
Na hiyo pia ni pesa.
Amekunywa sana hizo. Na hiyo ni pesa pia. Tukajaribu hiyo, tukaambiwa twendeni kwa kanisa tuanze kutafuta mali.
Mtaanza tu
Maombi.
Maombi. Nikaambiwa unajua huko Mombasa ule pasta, nikamwambia najua, tukaenda. Kuna mwingine huko Tanzania, Uganda pia tukaenda.
Ulifika Uganda?
Ya, tumeenda Uganda.
Lakini bado
So, tumetembea, si hata hao wenye wanajulikana peke yake. Nimetembea kwa wengi sana, hata siwezi wahesabu ni wangapi.
Na wakati huo Familia ya Otuoma ushaieleza, ushawaambia?
Wanajua kila kitu. Hata kuna zingine tulikuwa tunaenda na madada zake.
Alafu pia familia yako nyumbani imejua.
Wanajua.
Sasa hali imejua kwamba haizi cheza mpira tena. Na sasa tegemeo kwa nyumba yeye ndio labda wewe sasa inafaa usimamie. You take over.
Ni kweli.
Kuanzia 2000 sasa wakati huo.
Ni kweli.
Kwa sababu alifika mahali sasa akashindwa hata kutembea, ndio akaanza kutumia wheelchair sasa.
Tukitoka India alikuwa anatembea. Ndio nikakwambia alikosa dawa 2021, miezi kama 3-4 hapo ndio alikuja akaworsen kidogo. Hapo ndio madawa zikukua, tuko tunaenda physiotherapy ndio akaworsen. But tukakuja tukapata usaidizi, akapata dawa. Kutoka hiyo siku mpaka leo naweza sema anapata dawa zake, anapata physiotherapy zake, supplements zake.
So kitu ambacho tuseme sasa kuanzia wakati huo hawezi tembea na speech ilipotea kabisa.
Speech ilipotea. Kama we ni mgeni kwake hautamuelewa, but mimi saa zingine akisema kitu nitamrudilia, umesema hivi, nitasikia kidogo.
Huwa anasikia.
Anasikia, anajua kila kitu.
Oh, lakini sasa kuongea ndio hawezi ongea.
Kuongea ndio shida.
Na pia mikono hawezi andika.
Haizi, but simu yake anatumia simu, anatumia hii kidole peke yake. So ana struggle kuandika.
Oh, kutype anatumia tu kidole kimoja.
Kutype, yeah.
Okay, na kula?
Kukula anakula, but lazima ubonde bonde chakula yake.
Oh.
Ndio.
Ndio mlishe kwa kijiko polepole.
Ndio.
Wanajiunga nasi wakati katika Radio Maisha, dakika 37, Stephen Mkangai naye Papa Shafizele na Walter Kinjo, na huyu tuko naye ni shemeji yetu, huyu ndio mke wake Ezekiel Otuoma, na tunazungumza mambo ni mengi, najua mna maswali mengi, kuna mengi tumeona katika social media, mengi yamejitokeza, na tutakuwa nafasi kubwa ya kumsikiza atueleze kunavyokwenda, na kwa sababu amekaa na yeye. Na Rachel, ili ninajiuliza, wajua watu husema kwamba Otuoma was lucky to have you kwa sababu kuna watu labda angeona huyu jamaa yuko hivi, mtu ambaye mlikuwa mtembea naye sasa hivi unafaa umlishe, kujisaidia nafaa uende umsaidie, wengi wangetoroka.
Yes. Kweli wengi wangetoroka.
Ni kipi kilikupa msukumo? Unajua hata kuna marafiki walikuambia achana naye.
Wengi sana waliniambia niachane na yeye, Otuoma akipona atapata mtu mwingine na aoe mwingine.
atafuta mke mwingine, Walikuambia hivyo?
Waliniambia hiyo.
Na ni marafiki zako?
Yeah.
Lakini ukawapuuza.
Nikapuuza juu mimi ndo najua uzuri ya bwanangu. Si hao ndo najua uzuri ya bwanangu, mimi ndo najua uzuri ya bwanangu. Na mimi ndo najua ubaya yake. Na yeye pia anajua uzuri yangu na anajua ubaya yangu.
Na
so siwezi sikiza watu wa nje kuniambia ati Otuoma akipona ataniacha. Kama ni mpango ya Mungu ataniacha tu, lakini mimi nimefanya kazi yangu.
Yaani unajua kwamba amekuacha lakini you played your role.
Yes.
Kila nakisema kuna wakati Kinjo Kule Bongo Magufuli, unajua ilikuwa mtu wa ajabu sana.
Naam.
Kuna mama afisa wa traffic police aligonga bwanake. Sasa yule akampa transfer. So mama akasema aliua mume wangu akatoka nini na nini. Sasa Magufuli akasema huyu mke bwana alikufa, huyu ndiye alikuwa anajua uzuri wake. Sasa yeye amesema alikuwa anamsaidiaje. Sasa watu wachache sana ambao wangeelewa, na marafiki ambao nakwambia wachane, unakuta wengi hata hawajaoleka bado.
Kweli.
So wewe ukaamua kwamba utapambana na familia. Sasa tuseme labda mahali tumefika mpaka sasa. Familia yako ilikuwa advice aje kuhusiana na Otuoma? Your family, wachana na kule kwa kina
Familia yangu ni supportive sana, wananipea ile nguvu. Kwanza Wote wako.
wazazi wako bado wako wote?
Sana sana mamangu hata amekuwa huku last week kuja kutuona. Mamangu nipea nguvu sana. Age kwa mwanamke mwingine angeniambia wewe, mtoto wangu hapana, toka.
Enough is enough.
Lakini huyo ndiye ananiambia hata kama vita iko, pambana na huyu mume wako.
Be strong.
Kuwa strong.
Kaa kando yake.
Kabisa. Mamangu naweza sema ananipatia hiyo nguvu juu alikuwa anajua uzuri ya Otuoma pia. Cause ile wakati mamangu angetaka kitu, Otuoma angesaidia, angemwambia mam, hii na hii tufanye aje, hii na hii na hii. So mamangu anapenda Otuoma kama mtoto wake. Unaona? And that's why anatokanga nyumbani anakuja kumuona.
Ya, wanakuja kumtembelea.
Wanakuja kumtembelea.
Na kule kwa kina Otuoma sasa pia wazazi wake wapo wote?
Mama ndio yuko but baba hayuko.
Aliaga sio?
Aliaga.
Mama huja kumtembelea?
Hajawahi kuja kwangu kumtembelea Otuoma.
Na hiyo ndo nimeona imeleta shida sana.
Waje kuja kwa nyumba.
Hajai kuja kwa nyumba, miaka 4 sasa imeisha.
Tangu aanze kuwa mgonjwa, eh?
Tangu aanze kuwa mgonjwa mamake mzazi hajai kuja kwangu kuona mtoto wake.
Na kabla tuseme kabla awe mgonjwa alikuwa akikuja kuwatembelea?
Hajawahi tembea.
Hajaitokea, sio?
Hajawahi tembea tangu niolewe na Otuoma. Wacha niiweke hivyo. Tangu niolewe na Otuoma hajawahi tembea kwa Otuoma.
Lakini nyinyi maenda kwake.
Si huenda, tulikuwa tunaenda.
Anakujua.
Vizuri sana.
Alikupokea vizuri.
Vizuri sana.
Alikukubali.
Yes.
Wajua mambo yako hivyo, unaweza pata Kinjo ama Shafi, umeoa mke lakini mama alikuwa anataka fulani.
Naam.
Ama hajamkubali. It happens especially in African community, Kinjo.
Aha, ni kweli.
Wewe unataka fulani, mama anasema hapana, mimi nikuwa Mtu fulani.
Nataka mtu fulani.
Sasa Hivi Kinjo,
Lakini nani ataishi naye?
Lakini pia
ndoa wewe utaishi wewe utaishi naye, lakini ili ndoa iwe successful
Yani swali na kuuliza kwamba wewe kati ya mamako na wewe nani ataishi basi hivyo.
Inahitajia baraka Za wazazi.
unahitaji baraka za wazazi.
Kabisa, lakini mzazi afaa ajue kwamba wewe ndio utaishi naye.
Na wewe ndio unajua uzuri wake.
Sasa asije akasema kwamba huyu sasa wangu.
Lakini aje utembelea Nairobi, sio? Na kwa simu anakupigia mama?
Nyuma nyuma alikuwa ananipigia lakini Akimjulia hali.
akimjulia hali. Na Otuoma ni first born kwa ama ni last born ama ni wa
Otuoma ni last born kwa wanaume.
Okay.
Yeah.
Aha.
But kuna ule last born.
Kipi kilichochea labda mama kukataa kuja kuzungumzia ama kukosa kuwatembelea?
Hata mimi hiyo ndio swali naulizanga kila siku, sijaijibiwa.
Wajua mtu angekujibu ile swali ni labda Otuoma kama angekuwa anaongea. Na wale sister yake wanakuja.
Wanakuja.
Na waje
Sister ndugu wanakuja.
Wamai kuambia mbona mama hajaikuja?
Aliniambia, so, dadake aliniambia mamake uanga hivyo, hata kwa dadake mkubwa hajaitembea, hajaikanyaga kwa nyumba yoyote ya mtoto wake. So si Otuoma wa kwanza kukanyaga, but mi nikauliza, but hii ni ugonjwa. Unajua?
Hii ni special case.
Hii ni ugonjwa. Hata kama hajaikanyaga kwa nyinyi wote, but hii ni ugonjwa.
Uli mtoto wako, uli mtoto wako paka uangalie anaendeleaje.
So wakaongea wakasema siku moja atapanga akuje, so sijawahi.
Lakini sasa mtu mgonjwa anaweza tembea.
ona. Anatembea.
Wajua Kinjo, ile swali nimeuliza makusudi. Kwa sababu kuna one of the video ambayo ilikuwa na circulate kwenye social media, Shafi. Ulikuwa unasema Rachel amemficha Otuoma mpaka hata familia yake haijui anaishi wapi.
Nakumbuka
Yani amemficha, yani familia Otuoma haijui penye anakaa.
Sababu niliona video, sijui ilikuwa ni TikTok kama wapi. So mtu alikuwa analalamika kwamba mkeo Otuoma kwamba hataki majamaa wa familia wamtembelee.
Wajua anakaa wapi?
Kwa sababu ni kitega uchumi chake.
Amemficha kweli kweli.
Ati familia imetaka familia imetaka aende nyumbani umwangalie pia, lakini Rachel amesema hapana, anakaa naye na mengi ikasema Rachel.
Sasa sikuelewa na
So nafikiri family kama the brothers and sisters wanakuja.
Wanakujanga.
Like
Wanakujanga.
Na mbona
Ni mama hajai kuja, lakini ndugu zake dadake wanakujanga.
Na umaitisha kwamba waende wakaa naye ama hakuna mtu amaitisha kwenda kaa naye?
Hakuna, hata hakuna mmoja wao ashainisaidia hata kuangalia Otuoma mchana ama usiku. Hakuna.
So
Na uhasama umetokea wapi sasa na familia?
Nini?
Kwa sababu ni kama kuna uhasama, wanahisi kwamba wewe unawatenga sana, ni kama hautaki watembelee Otuoma sana. Yani inavyojitokeza ni kwamba wao ni kama kuna uhasama, sijui imetokea wapi ile.
Sijatenga mtu yote kuja kuona Otuoma, lakini nilizuia sana sana watu wa social media cause inaniletea mambo mingi.
Oh, yeah.
That's good, that's good.
But kwa familia nilisema familia wanaweza kuja. But social media, especially some of TikTokers, siwezi taka wakuje kwangu juu inaletanga maneno mingi pale. Watu wakikuja wanakuja kuangalia vile unaishi, vile unakaa, vile nini, then wakuwekee pale chai.
Unaishi.
TikTok wanasemanga ni chai, wanakuwekea chai pale hivyo, kikao nini.
Kikao pale.
So nikaamua kuna TikTokers wengine hawawezi fika kwangu. That's why watu wengi hawajui naishi hata wapi sahi.
Lakini bloggers, sometimes watu wanafaa kuwa na akili pia.
Hawana heshima ile.
Mi wanasema tu ni that's stupidity, kwa sababu mtu akiwa mgonjwa you have to protect the mtu mgonjwa kwa namna yoyote, hata hospitalini.
Ile privacy.
Yes.
Privacy ya mtu mgonjwa mtu anaweza kushtaki, na ndio nimekuwa nikiona watu fulani tu, mtu akutusi kwa sababu ya kitu fulani katika maisha yako, mtu anaweza kushtaki na utalipa pesa nyingi sana ambazo umefanya kwa upumbavu wako. Nani, Rachel, mtu atakuuliza, ni mama na watoto wake wako na shida na wewe ama ni mama peke yake ana shida na wewe kukaa na Otuoma?
Hakuna tatizo yoyote, sina shida na mama. Shida yangu mimi nasema na kila wakati nauliza ni siku gani atakuja kutembelea mtoto wake, juu kubeba mgonjwa kila saa ukimpeleka kule pia ni ngumu.
Yeah.
Hiyo ndio swali mimi hushinda nikiuliza. Hakuna tatizo yoyote mimi kukosana na in-laws. But mimi mwenyewe mimi ndo naangalia bwanangu, nafanya kila kitu. Tena nibebe mgonjwa nipeleke kule.
Sasa nani mwanasema ati kwamba ni kitega uchumi chako? Kwa sababu nimesikia
Hiyo kila mtu husema, but mimi sasa unajua huwezi pendwa pia na kila mtu.
Na kila mtu imesema sana. I think
Huwezi pendwa na kila mtu. So mimi social media nilikuja kuielewa kwamba huwezi pendwa na kila mtu, hata utende mazuri aje.
Labda uko unauza ice cream, utapendwa na kila mtu, lakini kama uzi ice cream lazima ukubali kwamba kuna watu wanakuchukia na kuna watu ndio nilikuwa naambia Mkangai jana kwamba hii dunia ukitaka unafikiria kila mtu anakupenda, kuna shida kubwa sana.
Yeah, utapendwa na kila mtu. Yeah, huwezi pendwa na
Maiti ndio anasifiwa na kila mtu. Maiti. Kwa hivyo wewe kama uko pale nje na una mtu you mind a lot about what people
Kweli.
Utakuwa unaangalia.
says,
Tutakuwa na maswali mengi utaja kumuuliza bibie. Ndio tumeanza tu na Rechael Otuoma anajieleza. Wajua wengi mna maswali mengi yamesemwa. Wakati ni sasa kumuuliza kama una swali, kwa sababu unajua atatueleza, atafunguka na amefunguka, ashatuambia. Kama ya mama mzazi tayari, sio tu mama amezuia kuja kuangalia, lakini mwenyewe ni vile hajaamua kuja kumtembelea mtoto wake.
Yes.
Lakini the sisters lakini
Si ati amekataa kukuja, but ye mwenyewe hajawahi fika pale nyumbani kuona mtoto wake.
Na hajaitisha kwamba pia mtoto apelekwe nyumbani amuone. So
Ako hapa Nairobi, si ati ako nyumbani.
Oh, mama yuko hapa Nairobi.
Yuko Nairobi.
Ako hapa Nairobi.
Oh, wote wanakaa hapa Nairobi.
Wote kuna wengine wanakaa hapa na kuna wengine wako nyumbani. But mama Otuoma anaishi hapa Nairobi.
Are you serious?
Pale Mbotela karibu na Uchumi.
Mamake anaishi Nairobi hapa.
Yes, anaishi Nairobi.
Na wewe uko Nairobi?
Mbote hapa Hapa karibu Mbote
Mbotela.
Na wewe uko Nairobi?
Kingi.
Pia mimi niko Nairobi.
Hapa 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 tu.
Mamangu ndio ako nyumbani. Mamangu mzazi ndio ako nyumbani.
Okay.
Yeah.
Ene takuja tuache tutafyatua matangazo mawili matatu, alafu Rechael atajieleza mengi maswali nishapata mawili matatu hapa. Rechael atuambie hilo gari alinunua pesa kutoka wapi. Nafikiri watu wanazungumza na kama yeye ndiye alinunua huwezi jua, kwa sababu kama una gari mwenzako analo, si atu uone kama ni
Anasema watu wenye wana, kama kuna maadui wakubwa watu wenye wana gari, watu wasio na gari.
Unajua sasa hilo nishaliona kwenye comment mahali. Hilo gari atuambie ni hizo pesa alitoa wapi, kwa sababu una mgonjwa na unaweza kununua gari.